Na sehemu ya pili ya kipindi cha Asubuhi Njema, ambapo sasa tunaangalia vichwa vya habari vilivyopewa kipaumbele katika magazeti yaliyotufikia hivi leo. Tukianza na gazeti la Habari Leo, limebeba habari kubwa inayosema RC mashine za BVR ziongezwe. Pia agiza mafundi kuongezwa vituoni, ashuhudia changamoto wilaya zote za Dar es Salaam, asisitiza hakuna ambaye hataandikishwa. Na habari nyingine inasema Obama kufunga anga la Kenya kwa dakika 50. Ajali ya basi, watu 10 wamefariki dunia baada ya basi kutoka Mwanza kwenda Dar kupinduka. Na tukiangalia gazeti la Jambo Leo, mapya yaibuka polisi stakishari, mashimo 4 yalitumika kuficha bunduki, fedha porini, kaburi la mwanamke lafukuliwa kijijini kutafuta silaha, nyumba za viongozi wawili watuhumiwa za chomwa moto. Hamad Rashid rasmi ADC kugombea urais, ajali ya ua 10 Dodoma, uandikishaji BVR da mwendo wa kinyonga. Gazeti la Nipashe, Lowassa apigwa shinikizo kali, washirika wake wataka maamuzi sasa, mkewe Rostam Aziz wadaiwa kumzuia. Habari nyingine anasema ajali ya basi ya ua 10 ya jeruhi 53. Bulaya amtambia Wassira Bunda. Madudu BVR da yazidi kuongezeka. Gazeti la Uhuru lenyewe lina habari kubwa inayosema Magufuli nitaunda baraza la watendaji, aahidi kuendeleza misingi ya Kikwete, hatabadilika, atazidi kuwa mwadilifu, mapokezi yake yazidi kupagawisha. Habari nyingine anasema ajali ya basi ya ua 10 ya jeruhi 55. Ukata walikumba baraza la maadili. Uandikishaji kwa BVR bado wasuasua da. Gazeti la Majira, Bulaya hashikiki amlipua Wassira, apata mapokezi makubwa, aituhumu CCM. Lembeli aiombea Chadema iongoze serikali. Vincent Nyerere alihadharisha jeshi la polisi. Habari nyingine inasema BVR da vurugu tupu, RC afafanua dosari zake. Hamad ajiunga rasmi ADC, atangaza rasmi kuwania urais. Baraza kumuoji Chenge Julai 28. Kashfa ya rushwa Chadema, wagombea ubunge wahusishwa watano wakamatwa. Gazeti la Mtanzania limebeba habari kubwa anasema CCM ngumi tupu, Watangazania wachapana kavukavu hadharani majimboni, mmoja amwita mwenzake pandikizi la Chadema, mwingine fisadi. Mnyukano wa kampeni za ubunge watawala kila kona nchini. Habari nyingine anasema Chadema yatikisa ngome ya Wassira na awachoma visu abiria wenzake watano katika daladala au wawa. Kenya yasimama ziara ya Obama leo. Gazeti la Raia Tanzania, rushwa Chadema, Segerea watibuana wamsafishia njia Dr. Makongoro, wagombea Mbeya walinda kura waogopa kuchakachuliwa. Msimamizi wa uchaguzi akimbia kabla ya matokeo. Habari nyingine anasema wagombea ubunge watwangana ngumi, balozi Kagasheki aingia mitini. Marekani waishambulia Al-Shabaab kimya kimya. Na katika gazeti la Tanzania Daima, Chadema inogile, Lembeli Bulaya Mdee wampoteza Wassira Bunda. Na habari nyingine anasema waziri Nkamia mfuta kamba wazomewa, BVR yageuka shubiri, ngumi za tawala kila kona, watu watumia vyeti vya hospitali, watoto kuepuka foleni. Na habari nyingine inasema 10 wafariki ajalini mkoani Dodoma. Gazeti la Zanzibar Leo, jembe la CUF la hamia ADC kujitosa urais wa Zanzibar. Wagombea wanawake wafanyiwa mizengwe, miili 10 ajali ya basi la Simiyu yatambuliwa. Meli mpya Zanzibar kuwasili rasmi Septemba. Tukiangalia gazeti la Daily News ambalo lina habari kubwa inayozungumzia kujitokeza kwa idadi kubwa ya watu kujiandikisha jijini Dar es Salaam kwahitajika ongezeko la BVR. Watu 10 wafariki dunia, 47 wajeruhiwa katika basi lililogonga mti na kupinduka karibu na Dodoma. Na katika gazeti la The Guardian, wanasiasa walaumiwa kwa kupandikiza watu wa kujiandikisha kwenye zoezi la BVR. Serikali haina mpango wa kukata tozo za uingizaji wa mabasi, asema waziri.
Na habari nyingine anasema TPA kuweka CCTV kamera kuimarisha ulinzi katika bandari hiyo. Na sasa tuangalie habari za michezo, tukianza na gazeti la The Guardian ambalo lina habari inayosema Pluijm asema Yanga ina kazi ya ziada, na habari nyingine vijana kwenda kwenye kambi za kimataifa za Copa Coca-Cola. KMKM kucheza mchezo wake wa kufa na kupona. Gazeti la Daily News, Yanga KMKM katika mchezo wa kufa na kupona. Simba yapokea fedha taslimu milioni 220 ikiwa ni gharama ya uhamisho wa Okwi. Gazeti la Zanzibar Leo, KMKM Yanga ni vita, fedha za Okwi za tua Simba, filamu ya Bi Kidude jukwaani ZIF. Gazeti la Tanzania Daima, kocha Yanga maombi yalitubeba leo kuwavaa mabaharia wa KMKM aonya wachezaji. Kinda la kibongo kunolewa Ujerumani, penalti zitaponza wengi. Gazeti la Raia Tanzania, Yanga KMKM hapatoshi, Chelsea aibu ya chapwa na watoto Marekani. Azam FC yatenga dola 70,000 kumnasa Olunga. Milioni 220 za Okwi za tua Msimbazi. Gazeti la Mtanzania lina habari kubwa, anasema milioni ya Okwi ya tua Msimbazi, Busungu Pluijm amenifanya bora zaidi. Na katika gazeti la Majira ni Yanga na KMKM leo Taifa. Pop bado tunamsoma kipa Gor Mahia. Vijana 100 duniani kuweka kambi ya kimataifa ya Copa Coca-Cola. Gazeti la Uhuru, michuano ya Kagame ni vita, APR yaitandika LLB, Petro anukia Man United, Simba Yanga kumwaga Kikwete. Gazeti la Nipashe, Aveva tumelipwa milioni 227 za Okwi. Ubingwa Kagame wa Azam Stewart. Pluijm awambogo Bushiri amtambia. Gazeti la Jambo Leo, Yanga KMK mvita Kagame, mamilioni ya Okwi yatua Msimbazi, APR Al Ahly Shendi za tesa. Gazeti la Habari Leo, Yanga KMK fainali yao, Azam yatamba Kagame ni lao, Simba tumelipwa uhamisho wa Okwi. Mbio za magari Afrika Mashariki kufanyika leo, Benteke ampa tano Rogers. Gazeti la Championi, Mwashiuya achungulia kifo,